Ni katika jina la Yesu.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana katika jina la Yesu. Tusimame juu mbele za Bwana, ni wakati wa kumsifu Mungu. Viongozi wa sifa, karibu.
Mtakatifu utendaye, ninakualika, ninakusihi, hao wote watu ni watu wako, ni mali yako. Roho wa Bwana upate kushuka na kuwaweka mikononi mwako wote, wahudumie wageni kwa wenyeji. Huduma yako Baba iwe dhahiri, ishara zako na miujiza na ziwe dhahiri, mapenzi yako atimie, utukufu wako ututokee leo tena, katika jina la Yesu wote tuseme amina. Kazi za giza zishindwe, Roho Mtakatifu atawale. Tamka, sema kwa jina la Yesu, ninawakalia, nakalia utawala wao, nawakalia nguvu yao kwa jina la Yesu, tunawakalia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie siko peke yangu sasa, siko peke yangu sasa, siko peke yangu sasa. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Hebu sema inaendelea. Piga kelele, sema inaendelea, sema inaendelea. Ndio maana nakuuliza, je, utaweza? Lakini pia kuna gharama juu ya mkutano hiyo, kuwalisha watu, lakini pia kusafirisha vyombo, spika, mixer na pia hata mfundi mitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakuuliza, je, utaweza? Sasa tunataka tutoke katika hali ya kutegemea watu kanisani. Mtereresi akulingira bojo tatu lilote. Bwana Yesu asifiwe sana, ili uone kama atapokea simu. Hayo tunatakiwa tuyaache. Haleluya. Tunabadili mfumo sasa. Injili itapelekwa na nani? Na sisi wenyewe, sisi wenyewe, sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapopanga ziara, tunatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, lazima tuwe na utaratibu utakaoweka. Tunajiandaa mapema. Kwa hiyo tutakuwa tuna changizo la kila mtu. Hebu tamka, sema kila mtu. Ehe. Sasa tutakwenda kupata kiasi labda 50,000, labda 20,000. Sasa baadaye tunatafuta bodaboda tu wa kawaida yote ile, sio mpaka wa kanisani. Wale wa kanisani wananungunika sana, wanalaumu sana, yani mpaka mimi mpaka yeye, maneno mengi sana. Na mmoja anasema kwamba nao unabaziresha kura unakuwa umeshajua. Kwa hiyo tunabadilisha 50,000, 70,000 tukampa mtu, tunasema sasa tunaomba vyombo vitangulie, ni kwenda na kurudi. Haleluya. Wapo mabodaboda ambao anaitwa bodaboda mwepesi, yaani huyu anaamka saa 12 anafanya kazi. Neno injili ya Kristo ni kubeba ujumbe wa Mungu au ujumbe wa Kristo kutoa mahali fulani na kupeleka mahali pengine, mahala ambapo labda yawezekana hawana hicho kitu, au pia wanacho kwa kiwango kidogo cha chini, au pia wamesahau kijiji, labda kata, wilaya. Tunatakiwa tuende kuipeleka injili hata mpaka vitongoji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini injili ni nini? Tunapopeleka injili tunakuwa tumebeba neno la Mungu, ujumbe wa Mungu, sheria za Mungu au mwongozo wa Mungu kupeleka kwa watu ambao hawana mwongozo wa nani? Hawana mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna kanuni na taratibu kidogo kwa sehemu tajaribu kugusia vile tunavyotakiwa kuipeleka hiyo injili ya nani? Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Kristo ambayo tunakuwa tumeibeba inakuwa imebeba vitu viwili leo nitakavyopenda kuzungumzia. Ninaomba unitegee sikio. Haleluya. Tunapobeba injili ya Kristo hatuendi kwa dhumuni moja tu kwamba tunakwenda kule labda tuimbe kwaya tutumbuize watukubali. Hatuendi kwa vita ya dini, hapana. Unapobeba injili ya Kristo isiyogoshiwa, unatakiwa ipeleke kweli. Kweli ni neno la Mungu, lakini ni kweli isiyogoshiwa, isiyochanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo tunatakiwa kuibeba kweli ile, tuipeleke kwa watu wale ambao hawana kweli wapate kuijua hiyo kweli.
Aha. Watu wana imani nyingi za kila aina, wana imani nyingi. Sasa kila mtu aliye na imani ya Kristo, aliye na injili ya kweli, ni jukumu na ni agizo la Mungu kwamba tubebe hiyo injili ya kweli tuwapelekee watu. Lakini tunapokaa kanisani, tunapokaa kwenye mimbari yetu, kwenye madhabahu zetu, kwenye mahekalu yetu, tukatulia tukasema watu watatufuata, watu watatujia, watu watasikia, aidha kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya TV tu peke yake. Imani unapajua hatufuati kanisani, hata kama tusijivune kwamba labda Mungu anatutumia, anawaponya watu waje wapone, watatufuata sisi wenyewe. Hapana, injili ya Kristo ni kutoka, inahubiriwa kanisani, lakini pia tunatakiwa pia tutoke kwenda kuhubiri sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kanisa hatutoki, tunamtenda Mungu dhambi. Kama kanisa hatuna process, hatuna harakati, hatuna miundombinu ya kufanya injili sasa tulionayo kanisani ili tuwapelekee watu wengine, ni dhambi kubwa, ni kosa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile tulicho nacho tunatakiwa tukibebe pia kukipeleka mahali pengine. Aha. Sasa imani chanzo chake, maneno ya Mungu anasema kwamba huja kwa kusikia. Kwa hiyo lazima watu tupeleke injili hiyo waweze kusikia. Haleluya! Ndio maana tumeingia YouTube, ndio maana pia tumeingia na Facebook, na tutazidi pia kupanuka pia kuisambaza injili kwa kiwango cha namna hiyo, hata pia katika chaneli za aina mbalimbali, mpaka tunaona mpaka kwenye TV. Haleluya! Na ndio maana pia tumepanua vyombo vitendea kazi ili tuweze kusambaza hiyo injili. Haleluya, haleluya. Itatugharimu kwa namna moja au nyingine, lakini ni sehemu katika huduma ya nani? Sehemu katika huduma ya Mungu. Na ndiyo maana pia hata tumenunua viti kwa ajili ya kusambaza injili. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo wakati mwingine pia tutakiwa pia tununue hata mpaka matenti. Kwa hiyo tukienda mahali fulani, kuna mahali tunakwenda tunakuwa tuna mashitingi, tunafungua tenti zetu zile tatu, nne, tano na viti vyetu 100. Aidha kama tukifanikiwa tukazidisha kwenye 100 hiyo tukapata mpaka viti 200. Sasa bajaji zetu zinakwenda. Haleluya. Tunaweka bajaji zetu, nasafirisha vyombo, zinasafirisha mapikipiki, yanasafirisha viti, yanasafirisha pia mpaka hata matenti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niliwahi kufundisha jambo hili kwamba Mungu anawabariki watu, watumishi, mchungaji, mwangalizi, askofu yeyote aliye na maono ya kuangalia mbele. Na wewe pia unahitaji Mungu akubariki akuinue, lakini kama ukiwa na fikra zilizodumaa, akili zilizokwama, yani hauchanganui, ufikirii kufikiria jambo jingine, hauna mchakato wa kufikiria maono ya mbele tena baadaye, Mungu hawezi kuwekeza pale, bali Mungu anawekeza kwa mtumishi, anawekeza kwa mshirika ambaye atakayekuwa kwamba ana maono ya kuangalia mbele. Haleluya. Sasa malengo sisi sasa tulionayo mpaka sasa ni malengo ya kwamba tupate tenti na tuongeze kutoka viti kwenye 100 hivi viende mpaka viti 200. Haleluya. Sasa sisi tunakwenda baadaye tunakodi viti, hapana. Lakini pia tutatakiwa kuongeza sahani za vikundi, tutatakiwa kuongeza tena sufuria. Naongea na mtu tuongeze sufuria pia. Kwa hiyo tutaka kwenda kupiga kambi siku tatu siku mbili, tunakwenda na chakula chetu, mfuko mchele, tunakwenda na mifuko mitatu ya unga ya ugali za super, tunakwenda pia na ndizi zetu, kwa sasa ndizi zipo, maharage, nini, kila kitu. Tunakwenda kule, tunakwenda tumejipanga, tunapiga kambi kituo, kama ni siku mbili ni siku mbili, kama ni siku tatu sawa. Hatuwazi kwamba tutakula nini, hapana. Haleluya. Chakula tunacho na vitenda kazi tunakuwa navyo. Kwa hiyo tunapobeba mkutano huu au tunapeleka injili, tunakwenda tumejitosha mahali fulani, kwenye kona, kwenye kijiji, kwenye kitongoji, aidha pia kwenye nchi, tukipiga kambi tumekamilika mia kwa mia kwa mia. Hatufiki pale kuwagasi watu, tunaomba sadaka zenu, tunaomba hapana. Wakiamua kutoa sadaka wametoa sadaka, hawajatoa, lakini sisi ndio ni jukumu letu, tunatakiwa tubebe injili kwenda kuhubiri nini? Kwenda kuhubiri injili. Haleluya! Hiyo ndio kiwango sasa na hatua ambapo tumefikia. Na mtu ananisikia? Kama umenielewa, mpigie Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo naposikia nakwambia tumenunua hiki, tumeweka tena, tumeongeza hiki, tumeongeza hiki. Hivi vyote vinahusika katika vitenda kazi, vitenda kazi kwa ajili ya kazi ya nani? Leo sasa unaona tulikuwa tuna koni hizo nne juu zimefungwa kwa ajili ya kanisa. Haleluya.
Sasa tunatakiwa pia tuongeze koni spika nyingine kama tukitaka kurusha sauti zetu ziende mbali sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna koni spika pia nyingine mbili ambazo tunapofunga mahali fulani kwenye mkutano zipeleke ushuhuda mbali, zipeleke injili mbali. Spika tunaweza kutosha, zina Twitter, zina bezi za kutosha, lakini bado pia tunatakiwa tuwe na maono pia kwenye spika. Kwenye spika moja inauzwa 150,000, 130,000 ikiwa ni ya saizi ya katikati. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye maono sasa ya kupeleka injili ya Kristo ye. Makofi kwa Yesu. Kupeleka injili tusiende, tuwaombee tuombee. Barikiwe sana. Haleluya. Sikiliza, mtumishi, mtendakazi, mzee wa kanisa, mchungaji anapofikiria kwa ajili ya kazi ya Mungu, anapotazama mbele, haleluya, na ndipo Mungu pia anapofikiria kukuongezea kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaipelekaje injili? Tunapokwenda, dhamira yako na kusudi lako, shabaha yako ni kwamba tunakwenda kubeba, tunabeba ujumbe wa Yesu Kristo kuwapelekea watu wengine. Tumepata mamlaka, tumepata uwezo, tumepata uponyaji, tunakwenda kuombea watu hapo. Tumepewa bure, tunatoa bure. Ni kwa jina la nani? Ni kwa jina la nani? Hatuendi kule watulipe hela, hapana. Naongea na mtu. Hatuendi kule tuwachangishe michango, hapana. Tunapeleka injili. Haiwezekani sisi misiba inapotokea tunaweza kufanya misiba. Misiba tunaweza, sherehe tunaweza. Sasa inakuweje hii kitu ambacho tunaweza kujipanga kwamba tushindwe kwenda mahali fulani tukapige kambi siku tatu? Hebu tamka, sema inawezekana. Sema inawezekana. Huyu ameleta chakula, huyu ameleta kilo 5, huyu ameleta 10,000, huyu 30,000, huyu ana mfuko wa mchele, lakini pia na mwingine ana ndoo ya magimbi, huyu ana viazi vitamu, huyu ana miogo, huyu ana na ndizi, mwingine pia ana karanga, mwingine pia ana mahindi ya kusaga, mwingine pia anasema baba, mimi na duka ni mafuta ya uto. Inawezekana, inawezekana. Tunafanyaje misiba mpaka hata tunapata jeneza, tunachonga chonga mbao, tunanua jeneza 40,000, 40, 50, 100,000, jeneza wanaweka mpaka vigae, sembuse kupeleka injili. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kanisani, bora hizo sadaka tuzibadilishe, zinazotolewa tuzitengenezee mazingira, twende kwa ajili ya kupeleka injili. Akili zangu zimerudi huko. Nani aliye upande wangu? Nani aliye upande wangu? Nani aliye upande wangu? Katika jina la Yesu. Angalia kitabu cha waraka watatu wa Yohana. Waraka watatu wa Yohana. Watu ndio maana hawezi kufanikiwa. Wachungaji hatufanikiwi kwa sababu ya jambo hili. Mshirika haufanikiwi kwa ajili ya jambo hili. Unakaa kwenye eneo moja, hauna maono, hauna harakati nyingine, hauwazi kupanua mipaka, hauwazi kufikiria jambo jingine zaidi ya hilo. Waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza ninasoma, wewe ukaandika. Ninakwenda haraka. Waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza. Ni kitabu kimoja tu. Sura ngapi nimesema? Sura ya ngapi? Aliyepata aseme nimepata. Mwingine aliyepata? Umeshapata? Waraka wa ngapi wa Yohana? Sura ya kwanza. Hebu nisomee mstari wa pili. Wote kwa pamoja tusome. Rudia tena. Rudia tena. Haleluya kanisa. Anasema ni waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndipo Mungu anapoachilia baraka. Kwa hiyo roho ya mtu inapofikiria kwenye kazi ya Mungu, roho ya mtu inapopanda imani, Roho ya mtu inapoingia kwenye vitengo kadhaa, roho ya mtu inapojitoa kwa kiwango kingine, roho ya mtu anapofikiria hapa nimetoa zaka, hapa nimetoa kwa ajili ya waya, nimechangia jambo fulani, lakini pia anawaza kimambo makubwa. Kama tungepata kompyuta, kama tungepata jenereta nyingine mpya, kama tungepata vinanda vingine, kama tungepata mitambo mikubwa, kama tungepata hata kabajaji kusafirisha vyombo, kama tungepata tenti. Vile mtu anavyofikiria kwa ajili ya kazi ya Mungu, ina maana roho yake imepanuka, roho yake imeelewa zaidi ya pale. Naongea na mtu hapo. Sasa mtu anainamio anasema mbingu ndivyo inavyojibu. Mungu atabariki mtu kulingana na kadri roho yako inavyofanikiwa. Sasa wewe ni mdhaifu hauoni, wewe ni mdhaifu haujitoi, anataka barikiwa afanikiwe, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani tunapobeba injili tuipeleke kwa mantiki kwamba tunapomwomba Mungu kwamba Baba nenda pamoja na sisi, watakaopona Bwana upate kuokoa, wanaosikia injili hii, wanaosikia maneno haya wapate kugeukia wewe. Kwa hiyo ni watu wapone roho na mwili, roho na nini? Roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatuwezi kuwa kama watumishi. Yeye anauza mafuta ya upako, anauza vitambaa, anauza maji kwa gharama kubwa sana, lakini hiyo gharama anaipata wala jengi makanisa. Huyo ni mwizi. Ati kwamba anapeleka injili mori popote pale, alikuwa kwenye mkutano ameuzia zile zile bidhaa zote, alafu wale watu hawana huduma, hawana wachungaji kule. Lazima tunapopeleka injili, ikiwezekana kama tumepeleka injili sehemu mbali. Kwa mfano, tuna mpango wa kwenda kule nani, kule Rwengua. Haleluya. Kwa washirika wetu ambao tunao hapa Rwengua. Sasa tutakapokwenda kule Rwengua, tutakaposimika siku 3 au 4, wakipatikana pale watu tunanunua kiwanja. Wakipatikana watu pale, tunaomba chumba cha kuabudia pale. Tunaanza namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza namna hiyo. Kwa hiyo tunapopeleka injili bado pia hata kule tunatakiwa tupeleke hata watumishi. Naongea na mtu? Tunapeleka kule watumishi kama tulivyopeleka injili Kilela, basi Kilela pakazaliwa mchungaji Elivita. Naongea na mtu? Sasa tayari watu wa Kilela hawajafia njiani. Watu wa Kilela hawajazimia njiani. Bado watu wa Kilela pia wana huduma inaendelea. Mpige Yesu makofi. Hebu wote piga kelele, tuipelekeje injili ya Yesu?
Tuipelekeze injili ya Yesu.
Tuipelekeje injili ya Yesu?
Tuipelekeze injili ya Yesu.
Tuhubirije injili ya Yesu?
Tuhubirije injili ya Yesu.
Sasa inatulazimu tufunge na kuomba. Haleluya. Tukimtaka Mungu tupe nguvu ya uponyaji. Tukimtaka Mungu tupe ishara ya miujiza. Tukimtaka Mungu Baba, mara tunakwenda, Bwana jitokeze, Bwana jidhihirishe, watu wafunguliwe mwili na roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo injili ya Kristo imebeba vitu viwili: watu wapone magonjwa yao, wapone malazi yao, wawe huru, wapate kuona, wapate kutembea, watoke kwenye vitanda, watoke kwenye malazi aina mbalimbali ambayo ni sumu kama ukoma. Ongea na mtu. Sasa baadaye pia baada ya kupona wanaweza pia wakamsikiza nani? Wewe ndio ukaja nielewa. Hebu nikupeleke kwenye maandiko. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine tupasaye kuifanya sasa, bali tunashughulika na kupeleka injili ya nani? Tunakwenda kuipeleka injili ya nani? Injili ya Yesu. Tutakwenda kila kona. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 mmoja ndio tusome. Mstari wa 17. Mstari wa 17 tumefika. Anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na nini? Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho. Kushindana na ukishindana, mwili utamani kushindana na nini? Na roho. Kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Hebu wote tusome mstari wa 17. Haleluya. Nasoma tena bado niko kufafanuzi. Anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, Hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mwili una magonjwa, sikilize, mwili una nini? Mwili una malazi, ana wango kichwa, ana ulcers, ana sukari, lakini ndani ya mwili pepo mchafu amewekeza majini mle ndani, kwenye mikono, kwenye kizazi, kwenye kichwa, nafsi nzima, mwili mzima umejaa pepo wachafu. Ainami ainuki, hata kama anatembea, hata kama anaweza kufanya chochote, lakini ufalme wa giza na wenyewe pepo wachafu wanakaa na kuishi ndani ya mwili wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unayesinzia, unaweza ona, tunaweza hapo tunakaa tunafundisha, mtu anasinzia, lakini sio yeye. Ndani ya mtu huyu anayesinzia kuna nguvu za giza. Wakati mwingine sio to, sio mkesha, sio kwa sababu alikuwa kwenye channel ya 1 ndio ikawa sawa. Ukisikiliza sikiliza channel. Haleluya. Sikiliza, tusitoke kwenye pointi yetu. Kwa sababu hizo hamwezi kufanya, anasema kwa sababu hizo mbili, roho inashindana na mwili na mwili unashindana na nini? Na roho. Kwa hiyo vitu hivi vitu viwili vinavutana. Roho inayoambia mwili twende kuomba, lakini mwili kwa sababu na pepo, mwili unasema siwezi kwenda kuomba. Lakini mwili kwa sababu na magonjwa hawezi kwenda kuomba. Lakini kwa sababu mwili mgongo unauma hawezi kwenda kuomba. Lakini miguu inaiambia mwili, inaiambia roho, wewe roho usinipeleke huko, mimi nauma miguu, siwezi kutembea kwenda kwenye injili. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa hivi vyote viwili vinafanya nini? Vinashindana. Lakini bi yake unaweza kukuta mtu huyu kama hajaokoka, hajatakasika, kama roho yake haijabadilika, mtu huyu ni mwenye tamaa za mwili, ni mzinzi, ni mwasherati, ni kahaba, atuuri sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake kuna jini maaba, kuna roho ya ukahaba, kuna roho ya uzinzi. Sasa kama roho yake huyu mtu haijalishwa chakula, kama roho ya mtu huyu haijatakasika, haijapata neno la kweli, huyu mtu atabaki mwili wako unamsumbua. Kwa hiyo kuna uwezekano wa roho ya mtu kushindwa kwenda mbele kwa sababu ya mwili. Kuna uwezekano wa mwili kuisababishia roho ishindwe kwa sababu mwili haujafunguliwa. Kwa hiyo injili tunaipeleka inatakiwa imebeba vitu vingapi? Vitu viwili. Haleluya! Inabeba mambo mangapi? Mawili. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa na uponyaji wa roho na uponyaji wa mwili. Anawafungua watu vifungo vyao, lakini bado pia anaondoa watu katika vifungo vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamjua Yesu Kristo kiroho, wanamjua Yesu Kristo pia katika ishara na miujiza. Kwa hiyo lazima katika kuomba kwetu tupelekeje njia ya Kristo, lazima tupate nafasi, chance ya kuomba, tufunge, tukeshe, tukipiga goti kumwambia Bwana tupeleke, we pamoja na sisi. Tunakokwenda kuna ugonjwa, tunakokwenda watu wamefungwa miili yao, miili yao imechanjwa chale, miili yao ina maagano, miili yao imevalishwa vitu vya aina mbalimbali, miili yao ni kama antena za kichawi, miili yao ni wengine pia unaona hapo tuko nao, wengine tunakutana kwenye mikutano, kumbe ikifika usiku wao walishafanya ni vigoda. Ikifika usiku wanapelekwa, kuna mara anainamishwa, wanakaa wachawi wale malkia masultani, wanafanya kikao juu ya mtu huyo. Akiamka asubuhi anasema mgongo nauma, tumbo linasokota. Kumbe asubuhi anaamka mikono imepata ganzi. Kumbe huko usiku alikuwa anapika vyakula vya kichawi, huko anachinja. Haleluya! Lakini wengine pia analimishwa usiku, wanapelekwa kulima, wanachimba makaburi, wanachimba tini, wanafanyisha shughuli ngumu sana huko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mili yao imeshachoka. Sisi tunapokucha asubuhi, unamwambia sasa nikupeleke injili, hawezi kwendako. Haleluya. Lakini pia unapomwambia sasa panda mlima utoke kule Kachampare, toka huko Isingiro, toka Roma State, toka Wengwa, piga hatua ndio nifuate huko. Sasa hawezi kuja, lazima tuwapelekee injili, tuwafungue kwanza. Tuwaponye maradhi yao, tuondoe kwenye vitanda, wainuka tembee, vilema wapate kusimama, waliopoza wapate nguvu tena upya. Haleluya. Yesu Kristo akisema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuhubiri injili maskini, waliopooza vilema wapate kutembea, kuwaganga. Hebu tamka, sema kuwaganga walio na majeraha. Sasa wale watu wana majeraha, Yesu Kristo anasema mwenyewe kwamba hivi amenituma kuwaganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo anaenda kwa wale watu kama mganga, kama daktari. Haleluya. Sasa lazima twende kule kuwaganga watu wana majeraha. Tuna waganga, tunaondoa majeraha, tunaondoa usaha, tunaondoa madonda, tunaondoa vitu vyote ambavyo ni uchafu. Kisha wakisha simama wakabarikiwa kimwili, wabarikiwe pia na kiroho. Kuna mtu ananielewa?
Kwa hiyo hizi mbili, mwili na roho, vinakutana. Kwa injili ambayo tunaipeleka lazima tujue tumekamilika mia kwa mia kwa mia. Katika upande wa uponyaji tunaweza, katika upande wa kiroho, neno la kweli, utakaso wa roho, watu kuwageuza mgeukie Kristo, wao wanafunzi wake, wao mitume wake, na iko unako kwenye tuo tumesimama kiwango cha mtoto. Nauliza tena, twende tusiende? Twende tusiende? Makofi tena kwa Yesu. Na tunapobeba injili vile vile pia vile vile tunabeba pia na shuhuda zetu, tunazipeleka mahala fulani. Sasa yule mimi sitampenda, sikuelewi kabisa, anasema sitakwenda, takutana na Pastor Diki pale kanisani, takutana naye kwenye maombezi, haja niwekee mkono tena, haja nibariki tena, takutana naye pale. Hapana, tunapokwenda kwenye injili kama ni siku ya Jumapili, tunasema hatuna ibada sasa, tumeamsha nanga yetu kabisa, tunaondoka safari ziara. Sasa tunakwenda kwenye uwanja mahali fulani, tunakwenda wote kama tuli ana sadaka yake ya zaka, ana shukrani zake, sasa ana shuhuda zake, tunabeba vyote. Siku ya ni ibada, hakuna kinachopungua. Tunapokwenda kule tunaifanya hivyo huko ibada ni kwenye uwanja vile vile, tunahubiri injili, tunatoa sadaka zetu kama kawaida, kama kuna ushuhuda unatoa kule kule. Yani kinachotakiwa hapa ni kwamba tumeipeleka injili na tumeifanya ibada mahali popote pa wapi nionyeshe kwamba Yesu alikuwa na kanisa? Watu sasa wachungaji wamedumaa, wamebweteka kanisani, washirika nao vile vile. Ukiambia kutoka unaona ni kama jambo la ajabu. Tunaenda wapi? Ukimwambia kama tunatoka katikati ya siku ambayo tumeamuru ya Alhamisi, labda ibada ya katikati ya tutakuwepo, tunakwenda mahali fulani, nasema mimi sitakwenda kwa sababu kuna ibada. Ibada ipo, imehamia kwenye uwanja mwingine. Naongea na mtu hapa? Hili jambo litambue kiongozi. Alafu baadaye unashangaa sasa, fundi mitambo yupo, piga kinanda yupo, beba vyombo yupo. Kwa sababu gani? Watu watambui kama ni ibada. Tunakwenda kumfanyia Mungu ibada. Nyakati zile alifanya ibada pia hata kwenye milima, kando kando mwa baharini. Yesu alifanya ibada na mitume wake, chini ya miti alifanya ibada. Sasa leo tunaposema tunakaa kanisani, sio taratibu ya Mungu, sio kanuni ya Yesu Kristo, sio taratibu za mitume. Mitume walitoka. Haleluya! Sasa tunaanza kufanya nini? Tunaanza kutoka. Bwana asifiwe sana. Sasa tunafanya nini? Tunaanza kutoka. Mungu amekubariki, amekupa uzima, amekupa afya, amekupa miguu, amemponya mke wako, amemponya mtoto, amekupa uzao, unaweza kutembea. Sasa nenda mahali ambapo alikuwa hajakuona, nenda na wewe kuimba kwaya kule, nenda wewe kule kuhubiri injili, nenda kule ongoza maombi, nenda pale na ushuhuda wako kama waliotoa ushuhuda kule tulipokuwa tulikwenda. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo imeangukia upande wako, simama huko ukatoa ushuhuda wako. Wanaume mnanisikia? Wanaume mnanisikia? Aliye na pikipiki, aliye na gari, aliye na baiskeli, tukisema ni msafara ni kidedea, tunakwenda hivyo kabisa, honi zinapigwa, mitende inabebwa, tunakwenda tunapeleka injili mahali fulani. Katika jina la Yesu. Ujumbe wetu unasemaje? Tuipelekeje injili ya Kristo Yesu au tuipelekeje injili ya Yesu? Haleluya! Ndio hivyo, inatakiwa gharama, michango, changizo, harambee. Haleluya! Kidogo kidogo tunapanda hivyo. Tukishanunua chombo kama hicho, chochote kifaa tumekiweka kitenda kazi, akifi hivi haraka sana, hapana. Kinakaa kimoja baada ya kingine. Tunaanza na hivyo vidogo tulivyo navyo, tunaanza na vitu tulivyo navyo vya kawaida, lakini baadaye tunakuja kununua tenti ya kwanza moja, tenti ya pili, ya tatu, mpaka tufikishe tenti nne. Kwa hiyo tukiingia kwenye uwanja wote ule, tunakisha tumetandaza tenti zetu, watu wanakaa kwa usalama, hata kama mvua ikinyesha wakimbii, hata kama ni jua kali limetokea, bado tunayo uwezo wa kuhubiri injili. Haleluya!
Piga kelele, sema tuipelekeje injili ya Yesu? Tuipelekeje injili ya Yesu? Aha. Sasa tunapobeba injili ya Yesu tuipeleka mahali popote pale, tusiende kwa ila. Haleluya. Tusiende kwa vinyongo, tusiende kwa vita makanisa mengine. Hapana. Usiende kwa ila ya namna fulani. Hapana. Hebu twende pale watufanyie hivi. Hapana. Twende hivi tujipatie pesa mahali fulani. Twende pale tuone kama watatuchangia. Twende pale tuone kama watasapoti. Hapana. Sisi tunachokibeba kitu kikubwa, unakwenda kuimba kwaya pale, ubebe ujumbe wako kana kwamba ni ujumbe wa kwenda, ndani yake kuna ujumbe wa kuhubiri watu wamjue Kristo ye, watubu dhambi zao, wamgeukie Yesu, wamgeukie Mungu, waokoke, wampe Yesu maisha yao. Hiyo ndio dhumuni letu, na tukienda kwa dhumuni la namna hiyo, nachokwenda mpendwa, Mungu atatuinua, Mungu atatutumia, ikiwa ni pastor, ikiwa ni mchungaji. Usiende kwa vita kwamba nakwenda pale nasimika pale kwa sababu kanisa limepakana pale, naweka pale kwa sababu ya kanisa nataka niliangushe chini. Mungu hajatutuma kwa aina ya namna hiyo. Naongea na mtu, wewe nenda mwenyewe. Alikuwepo jana kwenye uwanja wa mpira, alikuwepo kwenye uwanja wa Kaitaba, alikuwepo kwenye uwanja wa Nyabishenge, uwanja wa Isingiro, alikuwepo popote pale kwenye uwanja wa shule mahali pale. Sasa nimehubiri, nimemaliza wiki, na wewe ingia pale hubiri. Washirika ni wengi, watu ni wengi, kondoo ni wengi waliopotea. Haleluya! Amepata watu 10 na wewe ingia pale utapata watano. Umetoka bure, lakini kubwa sana injili ya Kristo tumeibeba, tumeiweka mioyoni mwa wamesikia. Anayeokoa ni nani? Anayeokoa ni nani? Lakini tunapobeba injili ya Kristo tukienda mahali fulani, haleluya, usije ukasema mbona hawajaja kwangu, mbona hawajawekeza upande wa kwetu? Hapana. Hata wakati mwingine tunaweza kaangalia mahali fulani, labda tunapata umeme mahali fulani katikati ya mji, haleluya, ni katikati ya watu wengine. Tukienda pembezoni kule mlimani, tukienda kwenye kona, aidha watu hatakuja. Kwa hiyo lazima unapopeleka injili, tuipelekeje injili ya Yesu? Lazima tulenge shabaha. Haleluya. Tunalenga shabaha. Hiyo ni vita, injili ni vita. Tunakwenda kupigana vita kwa kukomboa watu waliotekwa. Haleluya. Haleluya. Hebu wote piga kelele, sema injili kumbe ni vita. Piga kelele, sema injili ni vita. Aha. Kwa hiyo sasa tunapobeba injili kuipeleka kwa watu wengine, utambue na kujua kwamba tunakwenda vitani. Hawa watu wametekwa na nguvu za giza, hawa watu wameteka ufalme wa kichawi, hawa watu wameshatekwa na magonjwa, wametekwa vifungo vya aina mbalimbali. Sasa ile time unapokwenda kule, tambua na kujua kwamba tunakwenda kupigana vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakwenda huko kupigana nini? Kupigana vita. Kuna mmoja roho ya mtu imepotea, kuna watatu wamepotea, kuna watano, sita, saba mpaka 10. Kuna watu wamekwama mahali fulani. Sasa tunakwenda kufundisha wapate kujua Kristo, wapate kuelewa, na baada ya kuelewa sasa tupate namna ya kuwakomboa, tuwatoe kwenye vifungo vya giza vya Freemason, vya kichawi. Wanaabudu mizimu, wanaabudu sanamu, ni warevi, ni makahaba. Wewe umeshapotea muda mrefu. Sasa sisi tunapokwenda kule, tunakwenda vitani kumnyang'anya Ibilisi watu wa nani? Watu wa nani? Watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio lengo na dhumuni kwamba tunakwenda kukomboa watu. Haleluya. Hatuendi kule kama kwenye tamasha, hapana. Hatuendi kutembelea mji wa Mama Petro, hapana. Hatujaje huko kutembelea mtu, bali tunakwenda kwa ajili ya kuifanya kazi ya nani? Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kule lazima tuwe tumebeba silaha zote za nini? Za vita. Tumeomba, tumeshafunga, aishi hapo, tumejifunza namna ya kwenda kuhubiri hiyo injili. Mahali pengine Yesu aliwaambia watendakazi wake na mitume, akamwambia, tazama na watuma katika watu, lakini akatoa mfano akisema, na watuma ndani ya watu kama mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wamekaa kama mbwa mwitu hawatakupokea hivi hivi. Anasema lakini muwe na akili, muwe wapole kama nyoka, muwe na hekima, muwe na busara. Kwa lazima tunapokwenda kule hatuendi tu kwa mchemko tu, hatuendi tu kwa mlipuko, hatuendi kwa mwemko, hapana. Lazima tujue tunakwenda kufanya nini na lengo la Mungu ni nini. Tunakwenda tukiwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo jingine, kuomba nimesha kueleza, lazima tuombe. Wewe sio kafikiri tunakwenda tu, hapana. Lazima tuwe na muda tunaomba, Lazima tuna muda tumeombea uwanja tunapokwenda kuingia, tutamarakije. Lazima pia tujue maeneo na kijiji na wilaya na kata hiyo, lakini bado pia lazima tujue huko tunakokwenda kuna mfalme wa wachawi, kuna mfalme wa anga hilo, kuna nguvu za giza, kuna malkia amekaa yale mazingira. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unaweza ukaenda bila silaha za vita, ukaenda bila kujipanga, ukajikuta kumbe umemgusa nyuki, umegusa kwenye mzinga wake, umegusa mara ambapo kuna maaskari, kuna mfalme wa anga hilo alishateka anga lake. Sasa kinachokwenda kufuata kingine, panatokea kitu kinachoitwa kisasi. Lazima twende kwa kibali cha nani? Kwa kibali cha nani? Kwa hiyo hatuna siku, hatuna mwezi, hatuna wakati, isipokuwa muda wote ule Roho wa Mungu akitujalia tukasikia sauti yake, tunachomoka tunakwenda. Kwa hiyo tunapokuwa tuko katika, tumerudi sasa pause kama tulivyorudi kambini. Sasa tunatakiwa tukumbuke kuomba, turudi kwenye chaneli yetu tukimwambia Mungu Baba tupeleke, Mungu tutume, tunaomba kibali cha kwenda. Roho wa Bwana uwe pamoja nasi. Jambo jingine, haleluya, tunaposema tunapeleka injili, lazima tutambue injili tunaipeleka inabeba vitu vingapi? Vitu viwili. Haleluya. Inabeba mambo mangapi? Mambo mawili. Hebu niyasome kwenye maandiko haya. Mambo mawili. Angalia kitabu cha Mathayo 28. Mathayo 28. Mathayo 28. Nitasoma mstari wa 18 mpaka 20. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Mbinguni na wapi? Sikia sauti yako. Mbinguni na wapi? Mbinguni na duniani. Mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni ulimwenguni kote. Akasema jambo hilo Yesu, akawapa agizo, akasema hivi, aliye upande wangu mtumishi, aliye upande wangu pasta, aliye upande wangu mshirika, akasema Mungu amekwisha nipa mamlaka, na hiyo mamlaka nawapeni ninyi. Basi bila woga, bila kusita, bila mashaka, enendeni ulimwenguni kote, mkaipeleke injili hii, mkahubiri watu na mwageuze watu hawa, mwatoe kwenye mikono ya Ibilisi, mwatoe kwenye mikono ya kuabudu miungu, mwatoe katika pepo wachafu, mwafanye kuwa wanafunzi wangu, wageuke, waache ulevi, waache ukahaba, wote wamgeukie Yesu Kristo. Sasa akasema mamlaka hii na wapeni, tazama nawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kitu chochote kile kitakachoinuka kwa niaba, kwa malengo ya kuwazuru, nimewapa mamlaka. Haleluya, haleluya. Pia anamaliza anasema hivi, tazama mamlaka hii nimewapa, pozeni magonjwa, ondoeni pepo wachafu, ponyeni ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tukijua namna ya kuenenda na kuipeleka injili, Roho wa Bwana atakuwa pamoja na sisi. Namaanisha nini? Pia injili ambayo tunaibeba tunapokwenda mahali popote pale, tunachukua kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza tunashughulika na roho. Haleluya. Tunashughulika na roho ya mtu, roho za watu wamgeukie Mungu. Tunakwenda kuhubiri injili, watu watubu dhambi yao, watu waijue kweli, watu wajue ni maasi, ni dhambi, wawe katika mfumo mwingine wa kumjua Mungu katika roho na kweli. Na kweli. Haleluya. Wamwabudu Mungu, wafanye mapenzi yake Mungu. Jambo jingine la pili, ya pili tunapoipeleka, tumebeba kitu kinachoitwa kuwafungua watu, kwa maana ya uponyaji wa mwili, wa afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo injili inabeba vitu viwili, ni mstari wa 19 bila shaka. Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anapookolewa, mtu anapomwamini Kristo, tunatakiwa pia tuchukue hatua, imani na matendo. Yule mtu ambaye amwamini Kristo, lazima tuwe na taratibu na mwongozo na kanuni ya namna gani wale watu wapate kuamini Kristo pia na kubatizwa, mkiwafundisha wakae katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu. Makofi kwa Yesu. Jukumu.
Ambalo nakupa sasa, wewe mtendakazi, kiongozi, mshirika, lazima utambue sasa tunatakiwa wote kwa pamoja tulipo, lazima tuwe na muda na wakati tunatoka tunakwenda kuhubiri nini? Injili. Kwa hiyo sitapenda tena kuona ninakwenda kwenye ziara, ninakutana na watu ibadani wamejaa viti vimekaa, vimejaa mpaka vimeisha, alafu siku ya kwenda kuhubiri injili simuoni mtu. Ibadani namna hiyo mnakutana wewe. Kwa hiyo nikisema nakwenda kuhubiri injili, tunakwenda msafara wote kama tulivyokutana hapo Jumapili, vile vile tukutane mahali fulani. Nasema na mtu. Ndio maana tukasema hivi sasa tuna ibada ya Alhamisi hapo siku hiyo. Kwa maana gani? Alhamisi yote tunakwenda kule. Na kuna siku nyingine hatutakuwa na ibada hapo Jumapili, tunasema sasa ibada inafanyikia kwenye kiwanja mahala fulani. Haleluya. Jambo hili ulibebe kwa kina. Kama ulivyoombea ukapona, kama ulivyotakasika, kama ulivyomjua Kristo Yesu, kama ulivyopokea baada ya maombezi, na wewe pia beba mzigo kwamba nakwenda kuwahubiri watu wengine. Aliyeniponya ndo huyu, aliyenibariki ndo huyu Yesu Kristo. Nilikuwa mlevi, nilikuwa kahaba, nilikuwa mwizi, nilikuwa mchawi, nilikuwa na paa, nilikuwa nakula nyama za watu, lakini leo mimi nimepona, nimegeuka kwa kuombewa, kwa kuongoza sala toba, nimebatizwa, mimi ni mtu mwingine. Waliokuona ni kichaa, wakuone sasa unatembea wewe ni mzima. Asante, asante kwa ibada ya leo, asante kwa huduma ya leo, asante kwa taratibu ya leo tunapomaliza ibada yetu. Asante Roho Mtakatifu umetenda, tumeona. Asante leo umeshughulika na uponyaji wa roho. Asante Mungu unapotutuma sasa kupeleka injili yako. Asante, neno lako ni roho pia ni pumzi. Umeweka mambo haya kwa huduma hii wito ndani yetu. Asante Baba, umetupa ajira, umetuajiri nyumbani kwako Mungu. Tunakutukuza Baba, pia tunasema asante kwa ajili ya ushuhuda uliopatikana kwenye mkutano. Asante kwa ajili ya ushuhuda uliofanyika leo. Asante Baba kwa ajili ya yote. Kwa pamoja tunakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo zimetolewa ya kueneza injili, kupeleka injili yako, kuwezesha katika vitu baadhi mbalimbali. Tunasema asante katika jina la Yesu. Baba yangu Mungu mwenye uwezo na mamlaka, watu wanaobariki tunapokwenda achana, Roho Mtakatifu afunike, malaika upate kuwa pamoja nao, watangulie waingiapo na kutoka, uweza wako na mamlaka uwe pamoja nao. Baraka hizi ziguse mikono yao kwenye miradi, kwenye mashamba, kwenye kapu, kwenye kampuni zao, mahali popote pale wamesimama kutafuta riziki na chakula chochote wanahitaji msaada, ninaachilia neema kwa ajili ya mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amina. Pokea hicho. Bye. Bwana akutangulie, Bwana akutangulie. Moja kwa moja tunatoka nje, tunatoka nje. Toka nje kwanza, kutana na kwenye vituo vyako tena. Wengine wameshakusahau wakukumbuke. Kutana na viongozi wakupe maelekezo kwa ajili ya kituo chako, kanisa la nyumbani. Wewe ni mgeni, ili wakutambulishe na wakupe nafasi uingie kwenye kituo gani, kundi gani.